Sana kuwekwa ndani, kunyimwa vibali. Hata wakati wa kampeni sehemu nyingi sana alikuwa na forge bila hata kupewa vibali, kwa sababu hakukubali kushindwa. Tumeshuhudia alipokuwa anakuja na Konde, ilitokea mpaka vurugu za risasi kati ya yeye na wafuasi wa chama tawala, lakini aliweza kuforce mpaka kwenda kufanya kampeni zake. Ninaamini kabisa atasamehe na ataendeleza nchi ya Zambia.
Rais anayeondoka madarakani Edgar Lungu, wakati matokeo ya awali yakitoka ya kura alionyesha wasiwasi wake kwamba huenda ameibiwa na uchaguzi haukuwa huru, lakini ghafla leo akakubali matokeo na kumpongeza Hichilema. Nadhani kwa nini ameibuka na kukubali matokeo ghafla?
Ninashukuru sana katika swali hilo. Ninaamini Zambia wameweka zaidi utaifa mbele. Atakuwa si wa kwanza yeye kukubali. Hata Banda wakati ameshindwa naye pia aliweza kukubali na kurudi kwamba tujenge nchi yetu pamoja. Alikuwa anajua, unajua unapokuwa rais huwezi kujua ni nini kinachoendelea, unaweza kuwa unadanganywa vitu vingi sana. Kwa Edgar Lungu alikuwa analetewa ripoti ambazo sizo, lakini baada ya kujionea haya matokeo, ina maana amegundua kabisa kwamba ni sehemu gani nimeteleza na mwenzangu amenishinda kihalali, kwa sababu yeye mwenyewe aliona kwamba alimshinda awamu iliyopita mwenzie kwa kula chache sana, lakini sasa yeye ameshindwa kwa kula nyingi sana. Sasa hayo ni maneno ya kujitetea tu aliyokuwa anasema kwamba uchaguzi sio kuwa halali, lakini amejionea kwamba hapana. Ndio maana amekubali kumpa mkono na kutoa ushirikiano ili walijenga taifa lao kwa pamoja.
Asante sana Emmanuel, tunakushukuru sana na asante.
Nashukuru sana. Asante, karibu.
Ni Emmanuel Mwamwimbe huyo, katibu wa Watanzania wanaoishi Zambia. Baraza.